Fresh.
Nyoshi El Saadat aka King of the Match amepita leo kwenye Refresh and alikaa kimya muda mrefu katika muziki. This time around amekuja na ngoma mpya. Msikilize hapa akielezea ujio wake mpya na sababu gani wanamuziki wa dance wanakosa show za nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani hizi show siku hizi hazipo kwa wingi.
Nimekuja Arumbaya. Ile ni nyimbo moja tu atekubali. Nimepiga, unaona, na alikuwa anaangalia karibu mziki wa dance wetu ni mzuri, lakini ukafata baadhi ya mabendi zengine wanapiga kama ile muziki ya sawa. Ukono unaweza kukevu na gabana, hii inafanana na bendi fulani, hii inafanana na bendi fulani, lakini kitu mimi nimekuja nao ni kitu kipya. Makele kitu kipya Arumbaya, make ina mchanganyiko ya muziki ya rumba, ni Arumbaya, lakini moto na kama iko aina gani? Makele ni style ya kisasa. Siwezi kusema mimi nikasema mengi hata sasa nyingine mimi najipendelea ni kwa sababu ya ile nyimbo. Lakini mimi nakuhakikisha kama kila mtu akaangalia video akasikia ile nyimbo ataona kweli Nyoshi amebadilika. Kwa sababu media nyingi uko unaona mmetulalamika sema muziki wa dansa ubadilike ni pale pale. Ndio muziki wa dansa kwa sababu ni rumba hauwezi kubadilika, lakini kuna vionjo lazima vibadilike. Ndio maana mimi nimefanya hivyo. Arumbaya. Bogose muzika nyumba ya baba. Ayo yo yo. Bogose muzika tucheze. Arumba rumba ya indei ke indei indei ke indei. Unaona vitu kama hiyo. Adile dile hey, mambo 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 kiale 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 abibibi abibibi kikititin kititunkutu kikinkin. Maana natumia pia tumba kwenye kinywa changu. Yeah.
Na kitu ambacho watu wengi wamekisema kwamba hatuoni mziki wa dance mkifanya show nje ya mipaka ya Tanzania kama wasanii wa Bongo Flava wanavyovifanya, sio, unanielewa? Hatuwaoni mkifanya hivyo show. Unajibu nini walimwengu ambao wanasema hivyo? Kwa nini
Unajua kusema hiyo kitu inakuwa kwa sababu Tanzania kuna mapromota. Hakuna mapromota. Sasa wale waneta hata wasanii wa Bongo Flava kutoka nje, ni inawezekana ni wale watu wanafahamika pia wa Tanzania walikuweko hapa, ndio wanaangalia kule, labda wanaangalia gisi wanafanya, ndio wanaitisha msanii moja moja, lakini sio kama wanaweza kuitisha saa zingine kundi nzima. Kama mimi niko na kundi ya watu 22 wataweza. Labda ningekuwa Kongo jo ingeweza kwa sababu Kongo mapromota mengi kabisa, Kongo anabeba hata watu 40. Uko naelewa? Hapa sio kusema seme tumebana, tulikuwa tunaenda Muscat, walikuwa wanatuchukua mabendi sana. Dubai walikuwa wanatuchukua mabendi sana, hata Europa.
Lakini pia Nyoshi amewachana na wasanii wote wasiopokea simu kwa kujifanya eti wao ni mastaa. Hebu pokeeni kichambo chenu kwanza.
Watu wengi hawaelewi kiusta. Mtu usta wakanelo asema kumpigia simu apokei. Ndio watu wanafikiria ni usta. Mimi nagundua kama ile ni ushamba. Sio usta lakini ni ushamba.
wanajiona star?
Uko nasikia? Mtu anaweza kukupatia namba ya simu yake, lakini anakupatia, mnakutana naye hivi, mnaongea, mnapanga vitu vizuri sana. Lakini ikifika sasa unachukua na namba yako kaanza kumpigia simu na wewe umpatia namba yake apokee. Uko unaona? Sasa ile ni kitu mimi naona kama ni ushamba. Kwa sababu kwa watu wengi mimi waliniahidi wataimba pia kwenye nyimbo zangu. Wengine hapana Mwana FA ama hapana Whozu, uko nasikia, ama hapana nani. Wengine wenye nalikutana nao nasema, na wengine naliongea nao kwenye simu kama niko na nyimbo zangu nimetengeneza kwa T-Touch. Sawa mtete, hakuna tatizo nyoshi, hakuna tatizo. Chukua namba yangu ya simu nipigie tu hivi na hivi hivi na hivi, uko nasikia. Sasa unapiga simu apoke, mimi naona kama ni madharau. Ndio mimi naona kama ile ustani ushamba. Watu wanaona kama mimi Nyoshi Sadat, mimi na jina na ni mwanamuziki mkubwa. Kwa mimi nina jina, napita barabarani hivi hata nikienda mikoani watu wananifuata. Na mimi watu wananifuata kijiji. Uko nasikia? Watu wananifuata mimi hata kijiji. Uko nasikia? Watu wananifuata hata kupiga na mimi mapicha kama gisi mnaona watu wengine hata kwenye mashow zetu, uko nasikia? Naongea na kila mtu, nafurahi na kila mtu, naingia nini na nini. Wakaniomba simu tawapatia, wakanipigia, napokea, naongea nao. Lakini mastaa wetu wengine make sijui kama weko vipi, mimi naona ni ushamba. Kisha mpatia mtu simu, pokea simu yake, unapiga leo, Ukaona kama pokee mara mbili unasema labda kuna shughuli zake. Ukapiga kesho, kesho yake mwezi mmoja unaona kama pokee ni kama madharau. Uko nasikia inabidi wasanii wengi wakwe kama mimi Nyoshi. Hata kama ukapokea simu ya mtu kanani, utapendwa tu na watu. Hawezi kuona sasa kama kanani John ajishusha. Sisi sote tuko mastar hapa duniani, hawezi kusema nasi isipokuwa star. Star mwenyewe ni Mwenyezi Mungu, sawa? Star mwenyewe ni Mwenyezi Mungu wenyewe anatufanya tunapata kila kitu. Lakini kama sisi binadamu tuko hapa nje, tuko hapa chini, inabidi tushirikiane. Sio nipatie mimi namba yako ya simu naanza kukupigia upokee unajifanya we ni star. Hapana, sisi ile ustar tulianza kwa sisi tulianza kwa mastar wakati hata hizi mitandao hazijakuwa, hii ma TV hazijakuwa nyingi. Uko unatembea sehemu yote Nyoshi mpaka Ulaya. Ilitengenezwa nyimbo, albamu ya nyimbo 6. Kampuni kubwa ilikuwa inaitwa Sonodisc Ufaransa, ndio ilichukua na picha yangu. Nenda Ufaransa, ingia Sonodisc, uende Sonodisc utafute pale faili ya Bogos muzika ya Nyoshi, utaona picha yangu. Nenda Uingereza, uende Ujamaa, utakutana picha yangu ya nyimbo ya baba watoto. Uko nasikia sasa kwa kama mimi naona mtu unaisha kuniahidi asema utaniimbia kwenye nyimbo yangu, naweza kukupigia simu au upokee simu. Naona kama ni mambo, siwezi kuona kama ni madharau, mimi naona kama ni ushamba.
Refresh.